Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu. Wewe ambaye unaitazama ZumaridiNews TV kwa muda huu, mimi ni Yohana Gervas. Ujenzi wa madhabahu takatifu, madhabahu ya Agano la Saba, ulipata kuanza mnamo Mei ya 14 mwaka wa 2017, ambapo madhabahu hiyo ilitarajiwa kukamilika Julai ya 20 mwaka 2017. Mpaka sasa madhabahu hiyo bado haijakamilika, lakini tutakwenda kuzungumza na Paulo Sostenes Maganda ambaye atakwenda kutujuza madhabahu hiyo inatarajiwa kukamilika lini, na je, imekwisha kukamilika kwa asilimia ngapi, nini ambacho hakijakamilika na mpangilio wa kukamilisha vitu hivyo unaendeleaje au ni hatua gani ambazo zinaendelea. Lakini pia ni ukumbushe madhabahu hiyo ina urefu wa mita 14.2 na upana wa mita 12.2, ambapo ina vyumba viwili vya kupumzikia, lakini pia kuna madhabahu yenyewe ambayo ni kubwa sana, lakini vile vile kuna ofisi pamoja na choo cha dharura katika madhabahu hiyo. Madhabahu hiyo ambayo Mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, aliahidi katika madhabahu, itakuwa ni madhabahu ya kifahari kabisa ambayo itakuwa imewekewa bati la kisasa, itakuwepo gypsum, madirisha ya vioo, lakini pia hata kiyoyozi Mfalme Zumaridi ameahidi kitapata kufungwa katika madhabahu hiyo. Kwa hiyo Paulo Sostenes Maganda atakwenda kutujuza madhabahu hiyo imekamilika kwa asilimia ngapi, nini ambacho kimepungua hakijakamilika, na ni kipi ambacho kinaendelea ili kusudi kuweza kukamilisha madhabahu hiyo.
Wa madhabahu takatifu ya Mungu, Mungu aliyeko ndani ya Mfalme Zumaridi umefikia 45% sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo bado havijaisha. Kuna vitu ripu haijamalizika, madirisha hayajamalizika, branding haijamalizika na vigae chini havijamalizika. Vigae tayari tuna mpangilio, tunavinunua ili tuje tuanze kuviweka. Na ripu na yeye tayari mafundi tunawasubiria tu, ndani ya wiki hii itakuwa ni tutaanza kupiga ripu. Lakini grili za madirisha zenyewe tayari zipo kwenye process, tayari vitu viko vikiwandani, wameanza kutengeneza zile grili za madirisha zile. Hii madhabahu ina kuanzia sasa hivi inaweza kukamilika ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu hivyo vitu vitakuwa ni tayari. Matarajio yangu ni vitu vingi vitatendeka. Kwanza tutazungumza na Mungu mambo makubwa ambayo atatuonyesha dunia ilivyofungwa. Kwanza mpaka sasa hivi anatuonyesha dunia jinsi ilivyofungwa, na hapa kwenye madhabahu yake takatifu ambapo tunazungumza na Mungu live kabisa bila chenga, hapa ndipo Mungu atatuonyesha mambo makubwa na matendo makubwa kabisa ya Mungu duniani ambayo anatarajia kuyatenda, atayatenda kupitia hii madhabahu, kwa sababu hii ni madhabahu yake, haiingiliani na vitu vingine vyovyote vile ambavyo wanadamu wanadhani kwamba vipo, lakini hii ni madhabahu ya Mungu peke yake ambapo tunazungumza na Mungu kama vile walivyokuwa watu wa zamani. Watu wa zamani walijenga madhabahu ya Mungu ambapo ilikuwa ni sehemu sahihi ya kwenda kukutana na Mungu. Na hapa sasa Mfalme Zumaridi ni sehemu yake sahihi ya kwenda kuzungumza na Mungu habari za dunia nzima.
Nikushukuru sana kwa kuitazama ZumaridiNews TV popote pale ulipo duniani. Mimi ni Yohana Gervas, ubarikiwe sana na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeketi ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Bye bye.
Ni Mungu wewe,